Worry, niko na nyinyi pamoja, sijakataa kwa ubaya. Ni vile siku nataka tu kudedicate myself to God, nianze tu mwaka na God.
Alright, msanii maarufu wa muziki nchini Kenya, hapa namzungumzia Muller5G, amechukua hatua ya kushangaza kwa kuahirisha maonyesho ama show zake mbili alizokuwa amepanga kufanya usiku wa kuvuka mwaka ili tu kuhudhuria kesha ya maombi. Akizungumza katika maeneo ya Tassia almaarufu kama 33, Muller5G alifichua kuwa ingawa maonyesho hayo yalikuwa fursa kubwa kwake, aliamua kuweka imani yake mbele ya kila kitu kingine. Msanii huyo alisema kuwa kuhudhuria mkesha wa kuvuka mwaka ni jambo ambalo linampa amani ya ndani na kumkaribisha Mungu zaidi ya katika maisha yake na kazi yake.
Nilikuwa ni perform kwa events mbili on that 31st. Nilikuwa nimebookiwa at the first event nilikuwa nimebookiwa at around 9 p.m. and the other event I was supposed to perform at 11. Hiyo siku that 31st mi mwenyewe nimetaka tu kudedicate ya hiyo siku tu kwa God mazee, nifungue mwaka na God, eh. Hizi shows nimezienda mingi sana na bado ziko mingi zenye zinakaa bado yenye nilikuwa nikue 31st kutakuwa na ingine huko February, bado I'll still perform. So guys, don't worry.
Muller5G anayejulikana kwa vibao vyake maarufu kama Aisha, Best Ex na vingine, amekuwa akivuma katika tasnia ya muziki nchini kwa nyimbo zake za kipekee na ujasiri wake wa kushirikisha maisha yake ya kila siku katika kazi zake za sanaa. Uamuzi wake wa kuacha maonyesho hayo mawili ama show hizo mbili ni ishara ya jinsi anavyodhamini imani yake na jinsi anavyotaka kuanza mwaka mpya kwa baraka. Mashabiki wake wengi wamepongeza hatua hiyo wakisema kuwa ni mfano mzuri wa kuweka msingi wa imani mbele ya maslahi ya kibiashara. Wengine walionyesha matumaini kwamba msanii huyo ataendelea kung'ara zaidi mwaka wa 2025 akipata show nyingi kama alivyoomba katika maombi yake. Na mwisho wa taarifa hizi, ila usiende mbali, maanake tunazidi kufuatilia Muller5G na tutakapopata taarifa zingine kumuhusu, basi bila shaka tutakuwa tukikujuza. Jina langu ni Ken wa Kenado Media, na cha muhimu zaidi ni wewe kusubscribe kwenye Kenado Media.